Moja kati ya tegemeo kubwa ambayo ya klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa nazungumzia Yanga ambayo inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Tanzania katika swala zima la mpira wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi. Ni pale ambapo wanapoona mafanikio ama magoli yanapatikana mapema mapema katika uwanja wowote hapa duniani. Watu wengi jicho lote limeegemea tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022 kati ya Alhilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Alhilal huko nchini Sudan. Kila mtu anasikilizia issue imekaje. Kumbuka tumeshakwisha kuwatabatisha mechi kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Alhilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambapo ilichezwa tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2022, huku walikuwa wametoka mabao ya sare kwa sare, kwa maana 1-1, kwa maana Yanga wana goli moja na Alhilal wana goli moja. Watu wengi wametamani kujua labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, lipi ambalo analiombea katika swala zima la timu yake, yeye akiwa kama amesimama kama mchezaji. Kabla sijawajuza, hakikisha kwamba umewashtua wadau wote, babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa Mbera Now Screen Protector yupo nea kwa ajili ya kukujuza hili ambalo lime happen this time around kuhusu masuala mazima ya habari za michezo na kupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa wingi, kwa maana umejibonyeza au maneno mekundu, ukibonyeza tu yanakuwa ilikuwa mekundu yanaelekea kuwa meusi, lakini pia bonyeza kengele, yani turn on notification. Unakuwa unapata habari zetu mara tu tunapopandisha katika mtandao kwa ajili ya kukupa habari ambazo zenye ukweli takriban 100%. Pia usisahau kucomment, uniambie unatokea maeneo gani. Kama upo Tanzania niambie unatokea mkoa gani, lakini kama upo nchi Tanzania pia niambie unatokea nchi gani. Lakini pia usisahau tena kucomment swala lolote, na mimi nitakuja tutabishana kwa hoja kwa ajili ya kuweka soka letu la hapa Tanzania liwe kubwa zaidi. Sasa tuende kazi. Msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, amezidi sana kupiga mwingi katika masuala mazima ya soka, hata katika masuala mazima ya kutrend. Kumbuka sasa hivi ana jumla ya wake wawili, ni mmoja kati ya msemaji wa kitofauti sana hapa Tanzania, ana wake wawili wote wazuri walimbwende kweli kweli. Sasa msemaji wa klabu nzima ya Yanga kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Ameposti kikosi kama ndivyo ambavyo unakiona, ambapo kikosi hicho kinaenda kukabidhiana kipasavyo na wapinzani wao, kwa maana naizungumzia Alhilal ya kule nchini Sudani. Mechi itachezwa tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022. Lakini pia kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alivyoposti hiyo picha akasindikiza maneno haya ambayo yamezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Ningependa kukusomea maneno aliyosindikiza, lakini pia tutachanganua tuweke sawa soka la hapa Tanzania liweze kuwa safi kabisa. Akasema, sina budi kukosa safari hii muhimu leo, usiku mkubwa, kwa kuwa naendelea kutumikia adhabu yangu, lakini nitafunga kwa siku mbili hizi kuanzia kesho ili niwaombee, niwaelekeze na wake zangu wafunge pia, na inshallah nakuja airport kuwaaga wachezaji wetu midnight ya leo. Mimi naamini Yanga inakwenda kufuzu makundi. Yanga itacheza klabu stage msimu huu ya ligi ya mabingwa, sina shaka na hilo. Msitishwe na vituko vya Wasudani nje na ndani ya uwanja. That is, nimeenda Sudani mara kadhaa na wajua desturi zao, wapuuzeni na muwe wapole ugenini bila kuwaogopa. Nawaambia tena, akatagi Yanga Sports Club akasema itashinda Jumapili inshallah. Sasa swala hilo limezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wengi wameonekana kumsupport na kumuunga mkono msemaji huo wa klabu mzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, babake anaitwa Sunday Manara aka Mzee Kompyuta. Comment hizi hapa, comment ya kwanza inaitwa John T Mbirinyi akatuma emoji ya kucheka akasema, Romalisa ndio ameloa na mvua.
Akasema baby ameloa, akatuma emoji kama ya kucheka. Mwingine anaitwa Promise underscore Sala akasema amen, akatuma emoji kama ya kushukuru, emoji kopa mbili ama na kopa ya kijani na kopa ya njano, lakini pia akatuma bendera kidogo ya kijani lakini pia ya njano. Anaitwa Papi underscore Mutesa underscore simu akatuma emoji ya kucheka akasema kupakatwa time. Mwingine anaitwa Silviante 17 akasema da, akatuma emoji kama kucheka, akatuma emoji kama kushukuru. Mwingine anaitwa Yans tutashinda inshallah. Mwingine anaitwa Sigwa 27 tunaweza kushinda jamani, yani tukishinda sijui makolo wataweka wapi shua zao. Mwingine anaitwa 67 Gaucho akasema naamini tu kikosi kizuri inshallah, tunawaombea sana. Hilo ndio ambalo ameongea mashabiki katika kupitia katika ukurasa hii wa msemaji wa klabu nzima Yanga. Hapa namzungumzia Hajimanara. Amekwisha kutuma barua ambayo imezua maswali mengi sana, lakini pia ndivyo ambavyo anatumikia adhabu yake ambayo anaitumikia sio chini ya miaka miwili la kuto kujihusisha na soka la hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia amepewa faini ya bilioni 20 ya kwanza, lakini pia akapunguziwa adhabu. Hii ni mara baada ya kuomba rufaa, kukatiwa rufaa ndo akapunguziwa adhabu ya milioni 10. So soon as possible, basi yuko na adhabu mbili, kwa maana atoe milioni 10 faini, lakini pia amepewa adhabu ya kuto kujihusisha na soka la hapa Tanzania, kwa maana miaka miwili asijihusishe na soka la hapa Tanzania. Tunaona kabisa mpango umekuwa mkubwa wa kuhakikisha kwamba Yanga wanaenda kufuzu katika swala zima la ligi kuu, yani klabu bingwa barani Afrika, kwa sababu kila sehemu kumekuwa kuna kiingio mgongo na kila sehemu engo zimekuwa kubwa za utashi, lakini pia akili kubwa ambayo wanaitumia makocha wa hapa Yanga. Azungumzia Kochanabi ambaye ni kocha mkuu, kocha UEFA, profesa huyu hapa. Lakini pia namzungumzia kocha yake msaidizi Mburundiani, anakwambia yeye katika maisha yake amechezea tu timu ya taifa, lakini pia timu ambayo alikuwa anatumikia kule mitaa ya Burundi, basi ni timu moja tu ambayo ameitumikia katika taifa la upande wa Burundi, na yeye ni Mburundi. Hapa namzungumzia kocha mpole kuliko makocha wote hapa Tanzania, namzungumzia kocha Kenzo. Ambapo wamekaa chini na kuzungumza vitu vingi, mbinu zote zimetupwa kuhakikisha kwamba adui yao mpinzani wao Alhilal watarudi na machozi kweli kweli. Nakumbuka tarehe 8 mwezi wa 10 Alhilal walichekelea kweli kweli na kurudi kwao, wanafurahi muona kama wameshinda ugenini katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na wamekwisha kukutana hata mara nyingi nyingi kabisa, ambapo ni dhamani sana. Lakini pia ndivyo ambavyo wamekutana tena Alhilal na Yanga. Nini mtazamo wako kama shabiki yangu ndani ya Rich Sports? Labda utabiri wako ni upi katika swala zima la hapa na pale katika timu ambayo itacheza tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2022, ambayo itakuwa ni Alhilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Alhilal huko upande wa Sudani. Mtazamo wako ni upi? Labda utabiri wako ni upi? Niachie katika upande wa comment, na mimi kama screen protector nitakuja kuijibu. Huku ndivyo ambavyo wanaiombea kikosi cha upande wa Yanga kienda kufunga magoli ili mradi furaha iwe kubwa. Hata nikipitia comment hapa amesema kwamba tunaweza shinda jamani, tukishinda sijui makoro wataweka wapi, kwa maana wataweka wapi sura zao. Niachie comment yako chini na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Once again, usisahau kusubscribe kwa wingi, kushare, like na comment. Hichi ni chombo ambacho tunakupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika na wala hatunaga mbamba.